Muhimu kwa Wakenya. Lakini kwanza nielekee alipo mwenzangu Chrispine Otieno, ambapo inafahamika kwamba viongozi wa bunge la kaunti la Kisii wameafiki uamuzi wa mahakama kwamba ile bodi ya kuajiri iliyopigwa ama iliyoweza kufutiliwa mbali, wanasema ilikuwa kwa usahihi. Je, ni swala ambalo limepokelewa vipi na wale ambao walikuwa wakifanya kazi katika bodi hiyo?
Naam Rashid, kwanza ni mimi nipo katika ama nje ya lango kuu ya kuingia ndani ya bunge la kaunti ya Kisii ambapo kama ulivyosema kumekuwa na hali ya vuta ni kuvuta, vuta ni kuvute baina ya serikali ya kaunti ya Kisii na ile bodi ya kuajiri wafanyikazi Kisii Public Service Board, ambapo hapo jana ili mahakama ya leba kule Kisumu kupitia Jaji Stephen Radido iliamuru kwamba bunge la kaunti ya Kisii iliweza kufanya ama kufuata ile mchakato wa kubandua bodi hiyo kwa njia iliyo sawa na kulingana na sheria. Itakumbuka kwamba kaunti ya Kisii tangu mwaka jana kumekuwa na vuta ni kuvute hapa na pale, wakati ambapo kuna mpiga kura mmoja kwa jina Benson Atika aliweza kuwasilisha ombi kwa madai kwamba kulikuwa na matumizi mabaya ya ofisi katika bodi hiyo. Vile vile kulikuwa na madai ya kuajiri wafanyikazi kupita kiasi, kando na swala la kuongeza wakati wa kazi ama extension of services kwa wale ambao walikuwa wanapaswa kuenda katika ile retirement. Kwa hivyo kulikuwa na mapendekezo ya bunge la kaunti hii ya Kisii mnamo tarehe 24 mwezi wa Machi kwamba bodi hiyo iweze kubanduliwa, na baada hata ama wabunge wa kaunti ya Kisii kupiga kura, watu 60 ama wabunge 69 kati ya 71 ambao walishiriki waliweza kuunga mkono mswada huo kwamba ile bodi iweze kubanduliwa. Na hapo jana tuliweza kuona mahakama ikiafiki kwamba bodi hiyo iliweza kubanduliwa kwa njia sawa. Kwa hivyo hebu nataka tu kuweze kusikia hisia mseto baada ya mahakama kutoa uamuzi wake hapo jana kutoka kwa wale ambao ni wawakilishi wa kaunti ya Kisii na washikadau mbalimbali kuhusiana na swali hilo ambalo lilijiri hapo jana.
We brought a report before the Kisii County Assembly, and it was supported overwhelmingly. The board members were not satisfied with the procedure that we followed. They went to court. The case has been in court for some time, and today it has been proven that the Kisii County Assembly followed procedure in disbanding the Kisii County Public Service Board. And today, I want to urge the governor of Kisii County to move with speed and constitute a new public service board so that our county can move forward.
Kwa kweli tumemaliza kama mwaka moja sasa hivi bila bodi ya huduma. Hii bodi ya huduma kuna wanafunzi ama kuna watu wengi ambao walikuwa wamemaliza, wengine walikuwa wanataka kuenda masomo, hawangeweza kuenda masomo kwa sababu hakukuwa na bodi ya kuwapa ruhusa ya kwenda. Kwa hivyo tuna furaha tele siku ya leo, tunahimiza ama tunamsihi gavana aweze kuenda kwa haraka sana ili aweze kuweka bodi yenyewe katika kazi na ije kwenye kikao kule bungoni tuweze kupitisha bila kusita, kwa sababu watu wetu wanaumia.
Nataka kusema leo tuko na furaha kwamba koti imeamua kwamba hawa ndugu MCAs na dada MCAs walifanya kazi kulingana na sheria kuwatuma nyumbani ambao walikuwa ni wanachama wa bodi ya Public Service Board. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sasa tumefika mwisho, na nitaomba wale ambao wote walihusika ambao walienda kotini, najua kwamba mnataka kwenda kwa appeal. Tunashukuru, ni haki yenu, lakini tunataka tuomba mtupe sasa wakati ndiposa tu confirm wale walimu ambao they have not been confirmed. Kuna watu wengi ambao hawajawekwa katika payroll na ni lazima bodi ikuwepo. Kwa hivyo tunaomba hata wale ambao ni wanawasaidia, tunajua hii sio kazi yao, kuna watu ambao wako na wivu tu. Naomba kwamba mkubali yaishe.
Naam, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu baada ya mahakama kutoa uamuzi wake. Wanasema kwamba kutokana na ukosefu wa bodi hiyo, Kazini kumekuwa na changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa jinsi ambavyo wafanyikazi wapya wanaweza kuajiriwa. Kuna wale ambao pia walipaswa kuenda kufanya ama kuendeleza masomo yao. Pia bodi hiyo ndio huwa inaidhinisha, na kutokuwa kwa bodi hiyo ilikuwa inahujumu vitu kama hivyo. Kwa hivyo mpaka sasa jinsi hali ilivyo, iwapo hawata ama bodi hiyo kupitia mawakili wake hawata kata rufaa, basi itakuwa ni kuanzishwa kwa mchakato mpya wa kutafuta jinsi wanachama wapya wakiwemo mwenyekiti wa bodi hiyo watakavyo tafutwa, na kisha bunge hili la kaunti ya Kisii itakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wameidhinisha wale wanachama wa bodi hiyo wapya. Kwa hivyo ni hali ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu jinsi hali itakavyokuwa. Iwapo watakata rufaa, tutakuwa tukitafuta pia mawakili ambao walihusishwa katika mchakato huo wa bodi ya uajiri wa wafanyikazi kaunti ya Kisii, tuweze kusikia kutoka upande wao kutoka sasa hali itakuwa vipi. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa. Rashid, kwako tena studioni.
Naam, shukran sana ndugu yangu Chrispine Otieno kwa kilio hicho cha haki, huku wengine wakiwa wanakubaliana na yale yaliyofanyika na kusema kwamba uamuzi wa mahakama ulikuwa sawa, na kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba studioni tayari niko na mkurugenzi mtendaji ambaye ashafika studioni, Bwana Ben Kaichilumu ambaye